Leo nimewaita kwa kuhabarisha matukio mbalimbali ambayo yamejitokeza katika mkoa wetu wa Dodoma hivi karibuni. Tuna matukio karibu manne yanahusiana na ukatili wa kijinsia. Tukio la kwanza limetokea tarehe 28 mwezi wa 6 mwaka huu majira ya saa 2 za usiku huko katika kijiji cha Mrazo Ng'ambuka, tarafa ya Pwayungu, wilaya ya Chamwino, mkoa wa Dodoma, ambapo mama mmoja anaitwa Makame Wambura miaka 28, mkulima na mtoto wake anaitwa Federica Elias Walioba miezi 3, walijeruhiwa kwa kuchoma moto baada ya kumwagiwa mafuta ya petroli na mume wake aitwaye Elias Insinta Walioba miaka 30, mvuvi na mkazi wa kijiji cha Mlazo, ambaye amesababisha majeraha mbalimbali kwa mama huyo kichwani, usoni, kifuani, lakini pia mtoto naye ameumia usoni, kifuani na mikononi na miguuni. Kwa kweli kitendo hiki kilikuwa ni kibaya sana ambacho mama huyo na mtoto wake wamelazwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wetu wa Dodoma. Amemwagiwa petroli. Historia kwa kifupi ni kwamba mtuhumiwa alitoka kilabuni akiwa na lita 1 ya mafuta ya petroli akaingia nyumbani kwake, lakini kabla hapo alikuwa na mwanamke kwenye baa, ambapo mke wake pia alikuwa fahamu kwamba alishajua kwamba alikuwa na mwanamke kwenye baa. Akaja na ile lita 1 mafuta akitaka kuyaweka kwenye pikipiki ili ampeleke hawara yake. Ndipo hapo ugomvi ulipoanza pale nyumbani na kupelekea mshtakiwa kuchukua ile lita 1 ya mafuta kumpiga nayo kichwani. Lakini wakati huo huo yule mama ambaye tumesema ni mama Sinta alikuwa anapika na akiwa na mtoto wake mgongoni, yale mafuta akapelekea kurukia kwenye jiko na kusababisha mlipuko. Sasa mlipuko ule ndio umepelekea yule mama kuumia usoni, kifuani, miguuni, lakini pia mtoto aliyekuwa amembeba naye ametokea kuumia usoni na miguuni, na hali yake kwa kweli ukiangalia inatisha sana. Tunaweza kusema kwamba kwa upande wetu jeshi la polisi tumechukua hatua, mshtakiwa amekamatwa na anaendelea kuhojiwa, yuko wilaya ya Chamwino na tutamfikisha mahakamani mara upelelezi utakapokamilika. Lakini la pili ni tukio la kulawiti, nalo limetokea katika kijiji cha Manchali na kata ya Manchali, tarafa ya Chirono, wilaya ya Chamwino, mkoa wa Dodoma. Mtu mmoja anafahamika Mazengo Chilatu miaka 28, mkazi wa Manchali, alimlawiti mama mzazi. Amemlawiti mama mzazi ambaye ana miaka 56, yeye ana miaka 28 kwa kumvizia, na tunaamini chanzo inawezekana ulevu au imani za kishirikina. Mshtakiwa pia huyo naye amekamatwa na anaendelea kuhojiwa kwa ajili ya tukio hilo. Tukio la tatu nalo limetokea huko maeneo ya Nane Nane kata ya Nzuguni katika jiji letu la Dodoma, ambapo mama kikongwe wa miaka 95 amebakwa na kijana mmoja mwenye umri wa miaka 25 ambaye mama kizee huyo aliviziwa na kijana huyo na kisha kumbaka, na baada ya kumbaka alimkaba shingoni na hakuweza ili asipige kelele. Kwa chanzo pia nacho kinaonekana mmomonyoko wa maadili, lakini pia inawezekana ni imani za kishirikina unaotokana pia na ulevi. Tukio la nne nalo ni la kubaka pia. Mtu mmoja mwanamume ambaye anakadiriwa kuwa na umri kati ya miaka 25 na 30, majina yake hayakufahamika, alibaka watu watatu nyakati tofauti. Nalo hilo tukio limefanyika maeneo ya Maili Mbili katika jiji letu la Dodoma. Matukio hayo walimkamata wananchi na kumpiga, lakini aliokolewa na askari na baada ya kufikishwa hospitali amegundulika kuwa amefariki. Na kwa kifupi ni kwamba matukio yametokea kama ifuatavyo. Tukio la kwanza lilifanya tarehe 23 mwezi wa 6 mwaka huu majira ya saa 1 za asubuhi huko Maili Mbili. Alimbaka bibi kizee wa miaka 80 baada ya kumvizia kichooni na kumkaba na kisha kumkaba shingoni na pili kumbaka. Lakini la pili amelifanya tarehe 3 mwezi wa 7 mwaka huu majira ya saa 2 za asubuhi huko Maili Mbili Mnadani, alimbaka mtoto wa miaka 4 baada ya kumshika kwa nguvu na kumvutia kichakani. Na tukio la tatu amefanya tarehe 3 pia, ambayo ni jana hiyo hiyo, tarehe 3 mwezi wa 7 mwaka huu majira ya saa 4 za asubuhi huko Maili Mbili, alimbaka mtoto wa miaka 8 mwanafunzi wa darasa la pili baada ya kumkamata kwa nguvu na kumvutia kwenye pagara la nyumba Baada ya tukio, wananchi waliweza kumkamata na kumshambulia na kwa kipigo kilichopelekea yeye kufariki dunia baada ya kufikishwa hospitali ya rufaa mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo mnaweza kuona matukio haya ya unyanyasaji wa kijinsia yanavyoweza kukua, lakini kubwa linaibuliwa na waandishi wa habari. Waandishi wa habari wamekuwa mkitusaidia kwa kupeleka habari kwa wananchi, wamepata mwamko wa kutoa taarifa za ukatili. Inawezekana matukio yalikuwepo huko nyuma, lakini jinsi mnavyoripoti sasa watu wanahamasika na kutoa taarifa kuja kituo cha polisi. Tunaweza kuonyesha kwamba kuna ongezeko la vitendo vya ukatili. Mfano Dodoma mwaka jana, mwaka huu tulikuwa tuna matukio 130, lakini mwaka jana tulikuwa na matukio 108. Kwa hiyo kuna ongezeko kama la makosa 92. Mwaka jana wilaya ya Chamwino walikuwa na makosa 69. Mwaka huu amini walikuwa na makosa 69. Mwaka jana walikuwa na 8, kuna ongezeko la makosa 61. Kondoa kulikuwa na makosa 73 mwaka huu na mwaka jana kulikuwa na makosa 24. Unaona kuna ongezeko kama la makosa 49. Kongwa kulikuwa na matukio 4 mwaka huu, mwaka jana kulikuwa na makosa 7. Kwa hiyo kuna upungufu wa makosa 3. Lakini pia wilaya ya Bahi kulikuwa na makosa 10 mwaka huu, mwaka jana kulikuwa na makosa 7, kuna ongezeko la makosa 3. Chemba kulikuwa na makosa 8 mwaka huu, mwaka jana kulikuwa na makosa 9, kuna ongezeko la kosa 1. Kwa hiyo unaweza kuona tofauti ya mwaka jana mwaka huu. Mwaka jana kulikuwa na makosa 174, mwaka huu kuna makosa 517 ambayo kuna ongezeko la makosa 343. Kwa sasa sisi makamanda tumekwenda kwenye semina zinazohusu ukatili wa kijinsia pale Coral Beach Masaki. Moja kubwa ya msisitizo ni kuhakikisha kwamba tunapambana na vitendo hivi vya ukatili wa kijinsia na kuhakikisha tunavisimamia. Kwa hiyo anayowaeleza hao wote waliowataja wamekamatwa na wanashughulikiwa. Na tunaweza kuona kwamba katika makosa haya ni kesi 174 zilifikishwa mahakamani kwa matukio miaka yote miwili. Lakini kubwa linalotuathiri, baada ya matukio haya mashahidi wanakwenda kurubuniwa na watu waliotenda vitendo vya ukatili, baadaye hawafiki mahakamani au mashahidi wanakosekana au kesi zinakosa ushahidi mahakamani. Kitu cha kwanza, jeshi la polisi ni kushirikiana na vyombo vya habari kueneza habari, na waandishi wa habari mueneze habari hii kwa nguvu kweli kweli, kwa sababu pia ninyi ni wahanga wa matukio haya. Naweza usiwe wewe, akawa shangazi yako, akawa mtoto wako. Kwa kitu kikubwa ni elimu. Mtoe elimu kwa nguvu zenu na kuhabarisha wananchi, kutoa taarifa ya vitendo vya ukatili wa kijinsia waweze kutoa vituo vya polisi. Hii ndio peke yake, ndio silaha peke yake. Lakini pia pale tunapowapata sisi tutasimamia sheria, lakini pia na nyinyi muendelee kutuhabarisha, tuendelee kuungana na vyombo vingine. Wako madaktari wanaowaona wagonjwa, wako waendesha mashtaka wanaosimamia mashtaka, wako mahakimu wanaosimamia kesi mahakamani, nao ni wadau kwenye jambo hili. Sisi jeshi la polisi hatuwezi kufanya kazi hii peke yake, tunahitaji ushiriki pia watu wengine, hospitali, mahakama na waendesha mashtaka. Tukikaa wote kwa pamoja, hivi vitendo pamoja na la nne, nyinyi mkaendelea kutoa elimu. Lakini mwisho nalofikiria mimi kama mimi ni lazima kutengeneza center za waathirika wa vitendo vya ukatili wa kijinsia, kwa sababu imeonekana wanaporudi maeneo wanakoishi, wanakorudi au wanaunganika na wahalifu au wanatoa chochote kuwapa wale ambao wametendewa, matokeo yake kesi hawafiki kutoa ushahidi mahakamani. Kwa hiyo tuendelee kupaza elimu kuwapa wananchi waweze kuelimika juu ya vitendo hivi. Lazima viendelee kuchukuliwa hatua, na nyinyi waandishi wa habari lazima muendelee kutusaidia kutoa taarifa za uhalifu wa namna hii. Ni vitendo vibaya na havikubaliki kwenye jamii ambayo ni ya kistaarabu.